Tanasha Donna anaendelea kufanya media tour nchini Kenya kuzungumzia track yake Liar ambayo ameshirikiana na mwimbaji wa nchini humo Masauti, ngoma ambayo inafanya vizuri na ambayo inamweka Tanasha katika level nyingine tena kubwa zaidi ya kama mwimbaji aliyedhamiria kufanya makubwa katika muziki hapa Afrika Mashariki. Hivi karibuni amefanya mahojiano na kituo cha televisheni cha TV47 cha nchini Kenya, ambapo amezungumzia masuala mbalimbali na mengi yameulizwa kuhusiana na uhusiano wake na Diamond Platnumz, familia yake na vitu kama hivyo, kwa sababu kiukweli ukishakuwa na uhusiano na Diamond na kikubwa zaidi ukiwa umezaa naye, nadhani ni ngumu sana kuweza kuepuka maswali ama kuyakwepa maswali yanayomhusu Diamond Platnumz, hata kama hupendi kuulizwa, lakini mwisho wa siku watu mbalimbali hasasa mashabiki wangependa kujua hususan vitu ambavyo havijafafanuliwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameulizwa, mengine of course ni ya kawaida ambayo ashawahi kuyajibu, lakini wametaka tu kuuliza pia. Kwa mfano, wameulizwa kuhusiana na issue ya yeye kutopewa support yoyote na Diamond Platnumz kwa ajili ya ulezi wa mtoto wake Naseeb Junior. Amesema kwamba ni kweli yeye anasema hahitaji, I don't need any support, hahitaji kwa sababu ni kitu ambacho anaweza kukimudu yeye mwenyewe, lakini anasema support inatoka moyoni mwa mtu, kwa hiyo hahitaji kumlazimisha mtu afanye hivyo ama mkumbushe majukumu yake, unaona. Lakini yeye anasema anaweza kuendelea kumlea mtoto wake pasipo msaada wa Diamond Platnumz. Na ameulizwa vile vile kama wanaongea na Diamond, akasema not really, ni kama vile hawaongei kabisa, kwa sababu pengine bado kuna bad blood ama kuna tension kati ya Tanasha na Diamond tangu waachane, yani hawako sawa kihivyo. Kingine ambacho ameulizwa na kile ambacho nadhani katika interview zote hakuwahi kukieleza kufafanua. Unakumbuka baada tu ya zile tetesi za kwamba ameachana na Diamond Platnumz, aliunfollow watu wengi sana. Nakumbuka katika listi ile ambaye aliachwa alikuwa ni Romy Jons peke yake, something like that, lakini wengine wote mpaka Mbosso ambaye amemshirikisha katika wimbo la V naye vile vile aliachwa, vile vile alimunfollow. Unaona eh? Sasa ameulizwa kwa nini alifanya hivyo. Anasema alichokifanya kipindi hicho baada ya kuwa ameachana na Diamond, alikuwa amevunjika moyo, alikuwa broken hearted. Unajua, na mara nyingi sana mtu unapokuwa katika hali hii kuna maamuzi unayoyafanya ambayo wakati mwingine baadaye unaweza ukaona kama ilikuwa mazito sana. Kwa hiyo alichokifanya ni kuunfollow watu wote ambao wapo karibu na Diamond Platnumz, na lengo lake la kufanya hivi ni kutoona vitu vinavyomhusu Diamond. Yaani mfano labda kama anaendelea kumfollow Mbosso, maana yake anaweza akaona siku moja amemwongelea Diamond ama amefanya kitu ambacho kinamkumbusha kuhusiana na Diamond, na yeye kwa sababu alikuwa ameumizwa, kwa hiyo hakutaka kabisa katika kuscroll kwake kule aweze asije akawa anamuona ona sana Diamond, kwa sababu ni kitu ambacho kingekuwa kinamkumbusha machungu ya kuachana. Na kiukweli inaonekana kabisa kwamba waliachana, lakini bado Tanasha alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, kuna matarajio kama ambavyo amekuwa anasema hayakufikiwa, ama kila mmoja alikuwa na matarajio kwa mwenzake, kwa hiyo ikawa ngumu kuweza kuendeleza mahusiano haya. Bado ana mawasiliano mazuri tu na wengi wa WCB, hana tatizo sana na watu wengine kwa sababu wameishi naye vizuri, lakini pia amewatakia maisha mema watu wote wa WCB na vitu kama hivyo.
Mnataka sana kugusa hii story, eh?
Sio mimi, ni wasi ambao mashabiki ambao wanauliza yeah.
Ni washabiki. Okay, let's put it clear, yeah, for the people.
Yeah.
Sina shida yoyote nao. Hata kuna wengine ambavyo bado naongea nao. I'm up to date, or check up on.
Yeah. Yeah.
Siwezi kusema ongea sana ili check up on.
Yeah. Kweli.
So like nilifanya hivyo kwa sababu unajua kama mwanamke ukiwa in a heartbreak, na mi nakuanga very sensitive sometimes.
Yeah.
Utaki kuona kitu ambacho ex yako anafanya, utaki kuona what he's up to and all of these things, so you feel like, ah, the best way labda nikiwa unfollow yo wote, I won't think about it. Ile haikuwa kitu personal towards anybody, na kuna wengine ambavyo bado naongea nao from Time to time.
Yeah.
So at the end of the day, hizi ni vitu vimepita. We're in what? We're approaching September.
Yeah.
We can't be discussing things that happened in January.
Yeah.
Na ningependa kuambia watu pia to move on, kila mtu, yeah, maisha isonge mbele.
Maisha songe mbele, si ndio? Yeah.
Tuendelee kusikiliza mziki ya Wasafi, tuendelee kusikiliza mziki ya Kenya na mziki yetu.
Yeah.
Let's just focus on the important things.
Kweli.
Hata hivyo amesema kwamba hivi ni vitu ambavyo hapendi sana kuvizungumza, japokuwa amekuwa akiulizwa mara kwa mara. Anasema kwamba ni mambo ambayo yametokea muda mrefu sana, sasa hivi anapenda kusonga mbele na kufanya mambo mengine ya muhimu zaidi. Ameelezea kwamba kile ambacho kinamfanya walau aweze kupata chochote kwa ajili ya maisha yake na vile vile kumlea mtoto wake ni kwamba ana endorsements kadhaa. Kwa mfano, amekuwa akifanya kazi na kampuni ya Infinix kutangaza simu zao, kwa hiyo inamsupport yeye kuendeleza mambo yake kiuchumi, unaona. Lakini kingine kikubwa ambacho ameulizwa sasa ni kuhusiana na ukaribu wake na Hamisa Mobetto ambao tumeuona hivi karibuni. Kama umesahau nikukumbushe ni kwamba kipindi ambacho ameachia video ya wimbo wake Liar akiwa na Masauti, alimpa shout out Hamisa Mobetto kwamba ndiye aliyehusika katika kuwatengenezea nguo kupitia kampuni ya Mobeto Styles, na akamsifia sana Mobetto kwamba anamfundisha style, na Hamisa mwenyewe pia alionyesha ku appreciate sana hiki na kusema kwamba well, anamkubali, wakawa wanasema wanapendana, yani vitu kama hivyo, ni urafiki fulani hivi ambao wengi uliwashangaza. So ameulizwa imekuwaje wamekuwa marafiki, na yeye akasema kwamba anamkubali sana Hamisa Mobetto kwa sababu kikubwa ni mchapakazi, ni mwanamke ambaye anamwangalia kwa jicho la ziada kwamba anachapa kazi, lakini pia anajua style, ni fashionista mzuri sana kwa hapa Tanzania. Na amesema kwamba lengo lake yeye ni kufanya kazi na watu wote ambao wanahisi wanaweza wakampeleka mbali, na anaamini kwamba Hamisa na mashabiki wake, Tanasha na mashabiki wake pia, kwa hiyo wakiunganisha hizi nguvu, kila mmoja atanufaika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo anasema ni kibiashara zaidi, anamuona Hamisa kama ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi zaidi kwa sababu anaamini katika uwezo wake, lakini pia kwa sababu ni ukaribu wa kibiashara. Na akasema Tanzania ni sehemu ambayo wanajua sana masuala ya fashion, akimsifia Hamisa, lakini pia akimsifia Jacqueline Wolper ambaye naye wafahamu kwamba kupitia kazi yake pia amekuwa akifanya haya ya masuala ya kubuni mitindo, kushona nguo na vitu kama hivyo.
Hamisa, the one thing I really admire about her ni kwamba ni mtu ambaye yuko hardworking sana, ni mtu ambaye anajua mambo ya fashion sana, na ni mtu ambayo, like, just like I said, hardworking, and she's a good fashionista.
Eh. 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 Yeah.
Mostly we talk business, mimi na yeye.
Yeah.
Kama tunaongea, yes, kama tunaongea tunafanya biashara.
Manake pia anafanya biashara, right? Yeah.
Ananifanyia designs. We work as business women, because we believe that it will help our markets in our own way.
Yeah. Kweli. Yeah.
Na unajua Watanzania wanajua sana mambo ya fashion, na kule kuna fashionistas wengi sana, there's Hamisa Mobetto, there's Wolper Stylish, ambayo wote ningependa kufanya kazi nayo. So like for me right now, like every step you see me make, I'm thinking towards business, how will we benefit each other, how will we support one another?
Yeah.
And I feel that that's where women need to start heading today.
Yeah.
Like tuweke chuki nyuma, vitu vimepita. Like let's not hold grudges over the wrong things. Like kama tunaweza, unajua mimi naamini kwamba ukiwa na enemies wengi sana, you're doing more harm to your brand than good.
Yeah. Yeah.
You'd rather learn how to work with everybody, and it's a blessing.
Yeah.
So yeah, as women tusapotiane, tuache mambo ya kushindana, tuache mambo ya this and this and that. All of those things are not necessary.
Yeah.
Let's help each other move it to the next level.
Kweli.
Yeah.
Kama unataka kwenda kuitazama interview hiyo, click link katika description hapo kwenda kuwapa shavu pia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.